Habari na karibu sana mtazamaji wa Kaskazinimix. Hii hapa ni News and Updates. Jina langu ni Eve Christopher. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimekiwaza. Hebu imagine, pata picha, wewe umeamka asubuhi, like kama kawaida yako, umeamka zako asubuhi nini, unapita mitandaoni, like tuchukue mfano labda watu wamekupigia sana simu, au ukiingia Instagram unakutana na mtu kapost rest in peace, alafu ameweka picha yako, utajisikiaje? How will you feel? Hebu jaribu kupata picha. Mimi siwezi kuimagine. Kwanza nitaogopa, nitahisi vipi, niko nimekufa ama vipi? Yaani lazima uchanganyikiwe kwanza. So haya mambo yamekuwa yanatokea kwa watu wengi sana. Kuna kipindi tuliona hata mtangazaji maarufu Tanzania Millard Ayo walimzushia kifo kwamba amefariki. Umeona watu bwana. Watu wana mambo. Aya, leo tena yametokea mengine. Mwigizaji maarufu Tanzania, mwigizaji wa kike maarufu kama Jenifer Kyaka, wamemzushia kifo bwana waja. Wamemzushia eti oh, sijui amefariki, sijui imekuwaje. Ngoja msije mkasema wewe umetoa wapi. Naomba nisome kama alivyoiandika huyo aliyezusha kifo. Kaandika hivi: pole sana Tanzania, leo asubuhi dada katutoka. Pumzika pahali pema mapeponi, Mungu akupokee. Sasa huko mapeponi sijui ni wapi. So hii imenishtua mimi pia, nikasema like what? Amefariki ama vipi? Lakini nilipokuja kuangalia kwenye page ya Jenifer Kyaka, alipost kwenye Instagram page yake akaandika, kifo kipo na hakuna atakaye kikwepa. Binadamu ataonja mauti na kukamilika kwa maisha yetu hapa duniani. Lakini pia hata kama humpendi mtu unamchukia, iwe alikutendea ubaya au umeamua tu kumchukia, sio vizuri kumwombea kifo. Tena ukaona haitoshi, basi unaweka matangazo mtandaoni. Nashukuru wewe uliyeamua kufanya hivi, najua umeniongezea umri wa kuishi, na nikuambie tu kuwa mimi ni mzima wa afya na ninaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nitakufa tu pale siku yangu itakapofika, Mungu atakapoamua kunichukua, lakini sio kwa kutaka wewe. Sijui nilichokukosea mpaka kufikia kunitangazia kifo, na kuombea maisha marefu ili uendelee kuniona nikivuta pumzi ya Mungu. Binadamu sisi, laiti tungelijua kuwa si kitu kabisa, tungeacha chuki zisizokuwa na sababu. Asante Mungu kwa kila kitu. Lakini aliendelea kuandika na kusema, asante sana ndugu zangu, mashabiki zangu, marafiki zangu, nimepata faraja kwa maneno yenu mazuri, na washukuru sana na nawapenda pia. Tukumbuke mipaka yetu, kwani sisi sio kitu mbele za Mungu, na unapomwombea mwenzio mabaya ufahamu yatakurudia. So huyu ujumbe kwenda kwa huyo ambaye amemzushia kifo dada wa watu, jamani. So bad, yani so bad, very very bad. Hicho sio kitu kizuri. So hicho ndicho ambacho nimekuletea leo kwenye News and Updates. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Jina langu ni Eve Christopher, I'm signing out.